Bwana, ni balaa tupu ambalo limezidi kutokea hapa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, na of course limeweza kumshtua kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz ambaye of course bwana ni moja kati ya superstar wakubwa sana kwenye industry na amezidi kufanya vizuri sana kwenye industry na tunazidi kuona mabovu yake katika kiwanda cha muziki, namna ambavyo amekuwa akiupindua muziki, namna ambavyo amezidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. So kuna kitu ambacho kimeweza kutokea na hichi kimeweza kuacha midomo idadi kubwa ya watu ambao of course wengi hawakutarajia kwamba issue hii inaweza ikaenda viral kwa kiasi hiki, kwa sababu Diamond Platnumz bwana hivi recently alikuwa Mtwara akiwa na perform Wasafi Festival pale, na of course baada ya kutoka hapo tu amepandisha mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha anaungana kwenye masuala ya shughuli za kiserikali, nikizungumzia tuzo za Tanzania Music Awards ambazo hizi zinatolewa kuweza kuonesha mchango mkubwa wa serikali kwenye tasnia ya muziki, kuweza ku appreciate vile ambavyo wanakuwa wanafanya, vile ambavyo wasanii wanakuwa wanafanya na vitu kama hivyo. So kuna jambo kubwa ambalo lipo hapa katikati na kuna kitu kikubwa ambacho kipo hapa katikati ambacho hichi kimeweza kuongeza chachu, naweza nikasema, ya mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz katika muziki wake. So kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, tunazidi kuona ukuaji wa Diamond Platnumz kimuziki unazidi kuongezeka kwa kasi, kwa sababu ndani ya miaka 15 hii ambayo ameingia kwenye industry ya music tumeona utofauti mkubwa ambao ameweza kufanya kuanzia 2009 mpaka hivi sasa, ambapo game kwa mwanzoni ilikuwa inaonekana sio biashara kubwa ambayo inaweza kubadilishia maisha yako katika level ya hali ya juu, lakini pia ilikuwa inachukuliwa katika namna ambayo inakuwa ni easier sana. Lakini right now tunazungumzia biashara ya muziki ambayo imefika katika level ya hali ya juu sana, ambapo of course ina uwezo wa kubadilisha maisha yako kutoka kwenye step moja kuelekea kwenye step nyingine, lakini pia imekuwa ni biashara ambayo inakubalika duniani kote. So muziki ukiufanya hapa Tanzania unaweza ukasikika duniani kote kama ambavyo Diamond Platnumz bwana ameweza kufanya goma lake la Komasava ambalo of course naweza nikasema ni goma ambalo linaimbwa sehemu zote au pande zote za dunia kutokana na ubora wake mkubwa ambao upo katika mziki huu na quality ya namna ambavyo ameweza kupangilia mistari yake na watu ambao ameweza kuwashirikisha ni watu ambao of course wana ubora mkubwa sana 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 sana. So kuna issue kubwa ambayo imeweza kuhappen na hii imeweza kumchanganya sana Diamond Platnumz. Kumbuka huyu ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na of course mafanikio yake yanazidi kumfanya bwana azidi kuwa mkubwa sana kila siku na kuzidi kuwa ni moja kati ya watu ambao wanazidi kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu kwa asilimia kubwa sana. So industry ya music inazidi kumtambua katika level hali ya juu, lakini pia inazidi kutambua uwepo wake kwa namna moja ama nyingine kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake za kimuziki na namna ambavyo amekuwa akiwa na uwezo mkubwa sana kupindua game yake. So usiku wa jana tarehe 31 bwana, tarehe 19 Oktoba, kulikuwa kuna jambo zito ambalo linafanyika la utoaji wa tuzo za kimuziki ambao umefanywa na serikali, nikizungumzia Tanzania Music Awards, ambako hii ilikuwa kwa ajili ya kuweza kuappreciate mchango wa wasanii kwenye engo ya muziki, kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa wa kuweza kuburudisha jamii, lakini pia kuweza kuifanya jamii inakuwa inapenda kile kitu ambacho kinafanyika katika muziki wa kila artist. So kwa tuzo ambayo Diamond Platnumz alikuwepo, nikizungumzia wimbo bora wa mwaka, ambako hapo bwana alikuwa anashindana na Zuchu, alikuwa anashindana na Harmonize nyimbo yake Single Again, lakini pia alikuwa anashindana na mtu kama Alikiba ngoma ya Mahaba, lakini pia Diamond Platnumz yeye mwenyewe ngoma yake ya Yatapita. So walikuwepo pale, lakini at the end of the day bwana, kuna kitu ambacho kimekuja kutokea ambacho of course kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na hata comments nyingi ni kama vile zinaonekana dhahiri shahiri hawajaweza kupendezwa na kitu ambacho kimeweza ku happen kwa namna moja ama nyingine, kutokana na maamuzi ambayo yameweza kufanyika na namna ambavyo tuzo hii imeweza kwenda. Lakini at the end of the day bwana, tunaheshimu mchango wa watu wa kamati nzima ambao walikuwa wanashughulikia tuzo hizi kwa kuweza kubalance ule mzani wa kwamba nani apate nani apate kutokana na ubora ambao upo hapo katikati. So kuna jambo ambalo limehappen na hili ndio ambalo limefanya issue hii kwenda viral sana na kuweza kumliza Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So Jambo hili bwana limeenda viral sana kwa sababu reaction ya mashabiki wengi bwana ni kama vile hawakutarajia kuweza kuona aliyepata tuzo hii ya wimbo bora wa mwaka hakustahili, nikimzungumzia Alikiba. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo tuzo hii imekwenda ni sehemu ambayo ni sahihi pia kutokana na kwamba huyu ni artist, lakini pia ngoma yake ya Mahaba ilifanya vizuri sana na iliweza kwenda viral sana. Japokuwa ukikompare na ngoma ya Yatapita ambayo of course ilikuwa ni hit pia kubwa sana na ilikuwa na ubora mkubwa sana. So watu wengi wakawa na comments kama vile ameweza kubebwa Alikiba katika mziki wake huu na vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz ni kimeweza kumshtua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kitu kama hichi kinaweza kutokea ghafla kama hivi, japokuwa yupo kwenye nomination ya tuzo kubwa zaidi pia duniani, nikizungumzia tuzo za ya Grammy Awards ambako hapa ameingia katika category mbili, category ya best video lakini pia na category ya best African performance, na tunatarajia kuweza kuiona tuzo hii kubwa ambayo of course hajawahi kuichukua, mwaka huu akaweza kuichukua na of course ikarudi hapa nyumbani Tanzania 255 255 kwa ajili ya kuendelea kunyanyua thamani ya muziki wetu kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo muziki wa watu kama Nigeria wameweza kufanya muziki wao umezidi kwenda viral na vitu kama hizo. Ili na sisi bwana, ili thamani yetu izidi kukua na tuzidi kuona kwamba value ya muziki imezidi kuwa na ni kubwa sana, na hii itachagiza pia ukuaji wa muziki katika level kubwa, na pia mzunguko wa maokoto ukawa ni mengi sana, na kila mmoja akawa anapata kuanzia artist, mavideographer, lakini pia ukija producer, ukija stylist, ukija makeup artist, ukija video vixen, video king, ambao wote wanakuwa wanahusika katika industry kijumla, ma promoter wote wanakuwa wanapata kitu ambacho wanastahili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New.